Sikieni.
Na watu wa Pangani we
Siwachi wakali wanawanga we, watu wa Pangani we, siwachi wakali wanawanga we, mwani asa kulala we, sababu na ulea uganga we, mwani asa kulala we, sababu na ulea uganga we, watu wa Pangani we, siwachi wakali wanawanga we, watu wa Pangani we, siwachi wakali wanawanga we, ni asa kulala we, sababu na ulea uganga we, ni asa kulala we, sababu na ulea uganga we, watu wa Pangani we, siwachi wakali wanawanga we, ni asa kulala we, sababu na ulea uganga we, watu wa Pangani we, siwachi wakali wanawanga we, ni asa kulala we, sababu na ulea uganga we, na watu wa Pangani we, siwachi wakali wanawanga we, ni asa kulala we, sababu na ulea uganga we, watu wa Pangani we, siwachi wakali wanawanga we, ni asa kulala we, sababu na ulea uganga we, watu wa Pangani we, siwachi wakali wanawanga we, ni asa kulala we, sababu na ulea uganga we, watu wa Pangani we, siwachi wakali wanawanga we, ni asa kulala we, sababu na ulea uganga we, na watu wa Pangani we, siwachi wakali wanawanga we.
wanangu na majini majini wanangu na wanangu na majini majini wanangu na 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 majini wanangu.
Taireni shaulelani, taireni, taireni mliohudhuria, watu kwa majini, nyote mliovitwani. Hii ni pungo ya Mfalme Kaimu. Tuna furaha kubwa leo duniani. Kwa mara ya kwanza Mfalme Kaimu amepunga moja katika mamlaka zake zinazotawala dunia, vyeo vikubwa vya panga. Bibi huyu Mariam Abdallah Mwinyikai na ufalme wa kitwa chake ambao nitautaja hapa umetunukiwa. Marohani wanne walioko kwenye kitwa chake binti huyu wametunukiwa zawadi ya kipanga. Sawa, kuanzia sasa panga yetu ina mwanapanga. Huyu ndiye mtu ambaye anayefukiza panga, jiwe la panga, tukienda pangani kupiga ngoma kubwa ya mwaka au ngoma kubwa ya ile ambayo ya kimataifa. Amekabidhiwa huyu mamlaka hayo, kwa yeye ndiye mwanapanga. Nyimbo zote zinazozungumza panga zake kipangani, mtezo wote unaotezwa kipanga wake. Mfalme Kaimu leo amepunga hii mamlaka ya kipangani, Mzimle kuwe na mwanapanga. Sote sisi wajenzi wa panga, hakuna mwanapanga. Mwanapanga leo mpatikana duniani, bendera impepea maruhani na majini wote wametambua kwa kuna mamlaka leo Mfalme Kaimu ameitoa rasmi duniani. Hili ni jambo la kimataifa ulimwenguni. Ametunukiwa bibi huyu zawadi, furaha kubwa na Mfalme Kaimu na maruhani wake wote wanne. Apungwa pungo hii pamoja na wafalme wake wa kitwa ras wote wanne wakiwa ndani ya kitwa chake, ambaye wa kwanza na watangazia mumjue huyu bibi katika majini wake wanne alionao maruhani wake wanne, wa kwanza yuaitwa Kipangamanga, rohani anaitwa Kipangamanga. Baireni shaulelani, mumeniitika ninafurahi. Huyu Kipangamanga ni mwanamlungu, mfalme anayetawala bendera ya mwanamlungu kwenye rasi ya bibi huyu, binti huyu. Wa pili ambaye wapungwa ni Gogo Waungo. Gogo Waungo Ni mfalme aliyoko kwenye rasi yake. Huyu ni Mpemba wa kiungwana. Taireni sholelani. Asanteni kwa kuniitikia. Asanteni kwa kuniitika. Asante. Watatu anayepungwa ni Mlenga Mgawani. Mlenga Mgawani. Huyu ni Mpemba wa Nyika aliye kwenye kitwa chake mtawala mfalme Mpemba wa Nyika. Taireni sholelani. Taireni sholelani. Na wa mwisho ni Iksiki binti Nizar, au kwa ufupi ni binti Nizar. Huyu ana asili ya Kiarabu na Kizungu. Ana asili ya Kiarabu na Kizungu. Huyu ana asili ya Kiarabu na Kizungu. Ufalme wa binti huyu ambao umetunikiwa zawadi ya kipanga au pangani leo umeinua bendera mfalme Kaimu duniani. Kwa alhamdulillah, panga leo ina mwanapanga. Sawa? Panga leo?
Ina mwanapanga.
Mbona muitikia mkosikia haraka?
Ina mwanapanga.
Ina mwanapanga.
Huyu bibi marohani wake wote wanne wapanda, tena wakipanda wapanda kijadi, kiasili na wapanda kikweli, si kirongo. Kuna mtu apandisha rohani kingi mtu, rohani ya kirongo, yeye ajifanya jini, ajifanya rohani. Huyu aliyoko katika kitwa cha binti huyu au aliomo, hawa si kingi mtu. Hawa marohani kweli na wana maajabu wafanya kwenye mwili wake na vitendo vya wakati wa uganga wake. Tumewalea sisi marohani hawa, na leo hii baba amewaamini, amewaaminia, ametoa bendera yake ya uaminifu. Kipanga cha panga au mwanapanga leo amepatikana na ufalme wote wa rasi yake pamoja na bendera ya Mzimle kupepea angani rasmi. Leo shughuli munziona rasmi, leo shughuli munziona, na alhamdulillah tumepata mwanapanga rasmi. Kwa shughuli hiyo tumefurahika sana. Taireni, inueni kichwa juu muonekane, inueni kichwa juu muonekane. Hizo nong'ono hapa zina ada mbaya sana. Wewe nong'ona kisha uwe na pesa, lakini huwa mwautezea ufalme wa mtu. Taireni, kunyweni kombe lenu hili la Yasin, surati Yasin na Ayatul Kursi pamoja. Msiseme hatukupewa kombe tutakuwa wanapanga vipi? Hatukupewa kombe la kunywa, hatukupewa kinywaji, mbona twa wanapanga? Taireni sholelani na waogesha. Enuka nani? Eno inua hii mikono, inamisha. Ninamishie ntilie mimi. Tia. Twaogesha pia vuo hili la kipanga. Msiseme hatukuoga vuo tulikuwa wana panga kivipi? Mnaogeshwa rasmi vuo hili la kipanga pia, ili baba kutimiza ada zake kwenye ufalme wake na kuna kutimiza ada zake kwenye uganga wake. Hakuna jini wa urongo hapa. Wote walioko katika rasi yenu ni wafalme wa kweli, sio urongo. Tumewatukuza na tumfurahi, tumfurahika sana. Rudi nyuma na kiti chako.